Shoka, dada wa shoka, Ummy oye! Wangapi wanapiga kura kwa Ummy?
Ni kiongozi mwenye mvuto kwa watu wake wa Tanga na ni kiongozi mwenye mvuto kwa wananchi wake. Tangu akiwa mbunge wa viti maalum, mbunge huyu amefanya mengi kwa Wanatanga, na hivyo kama Waswahili wasemavyo, mcheza kwao hutunzwa, basi ndivyo ilivyo kwa mwanamama huyu. Watu wa Tanga hawakuona shauku ya kumpa uongozi wa kuongoza Wanatanga. Amezaliwa mwaka 1973. Mwanamke huyu alishika nyadhifa mbalimbali ikiwemo ya ubunge wa viti maalum mnamo mwaka 2010 mpaka mwaka 2015 na akateuliwa kuwa naibu waziri wa mazingira, lakini baada ya hapo mwaka 2017 alipata nafasi ya kuwa naibu waziri wa afya, na hapo baadaye akapandishwa cheo na kuwa waziri kamili wa afya. Na hapo ndipo nyota yake ilipoanza kuonekana, ambapo mwanamke huyu alipambana na korona vilivyo, na hata korona hiyo ambayo iliingia Tanzania mnamo Machi 15 mwaka 2020, yeye alionyesha umahiri wake wa kupambana na virusi hivyo vya korona kwa kuweza kutoa tahadhari mbalimbali kwa wananchi na kujua ni jinsi gani ya kuweza kujilinda na virusi hivyo. Na hata ikasemekana kwamba yeye ni waziri wa afya pekee Afrika ambaye ameweza kupambana na virusi vya korona.
Tuchukue tahadhari na hatua za kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huu. Kubwa, tunaendelea kusisitiza kuzingatia kanuni za afya na usafi, ikiwemo kunawa mikono mara kwa mara kwa sabuni na maji tiririka, lakini pia kukaa mbali na mtu yoyote ambaye ana magonjwa ya mfumo wa hewa, hasa hasa anayekohoa na kupiga chafya. Hata mtu akipiga chafya, tunaomba sana, tunaendelea kuwahamasisha wafunike mdomo au pua pale ambapo wanapiga chafya au wanakohoa. Na ikiwezekana pia tunaelekeza kwamba kutumia kiwiko cha mkono. Maana yake sasa, kwa sababu ugonjwa huu unaambukiza kupitia majimaji yanayotoka kwenye mdomo, kwenye pua au kwenye macho. Kwa hiyo ukiweza kumkinga inakuwa ni rahisi pia kutomwambukiza mtu mwingine. Hilo ndio kubwa.
Safari yake ya kurudi bungeni kwa mara ya pili au kwa mara nyingine akiwa mbunge kamili ilianza katika uchaguzi wa kumchagua ni nani ambaye atasimama katika kuweza kuiwakilisha Chama cha Mapinduzi katika swala zima la kuweza kugombea nafasi hiyo ya ubunge. Alikumbana na watu wengi ambao waliweza kujitokeza na wengine wao wakisema kwamba si rahisi kuongozwa na mwanamke katika jimbo la Tanga, lakini yeye katu hakusikia wala hakutaka kuweza kuatilia maanani maneno hayo ya kumkatisha tamaa, ili hali lengo lake kubwa ni kutaka kuona ile ndoto yake ya kuiongoza Tanga, ya kuifikisha Tanga katika maendeleo ambayo yeye ameyaona inatimia. Utakumbuka siku ya uchaguzi ule wa kumteua nani ambaye ataongoza katika jimbo la Tanga ama kuingia katika kinyang'anyiro hicho cha kupatikana mbunge ambaye ataiongoza. Shangwe na shauku kubwa ilitawala katika ukumbi ambao ulitumika kwa nia ya kupiga kura ama kura ambazo zilipewa jina la wajumbe wa kumteua nani ambaye ataliongoza. Sauti nyingi zilisikika za shangwe baada ya mkuu wa mkoa ambaye ndiye alikuwa akisimamia uchaguzi huo kuweza kutangaza jina la mwanamke huyu shupavu Ummy Ally Mwalimu kuwa ndiye atakayesimama kuweza kuiwakilisha jimbo la Tanga kupitia Chama cha Mapinduzi. Na hapo ndio safari ilipoanza kuweza kunadi sera zake katika sehemu mbalimbali.
Nikiwa kama msimamizi wa uchaguzi wa kura hizi za maoni katika jimbo la Tanga mjini, namtangaza Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu kuwa ni mshindi wa kura za maoni jimbo la Tanga mjini kwa kura 783.
Sera kubwa ambayo alikuwa akiitumia ama ahadi zake nyingi ilikuwa akiitumia ni katika swala zima la kuhakikisha miradi ya maji Tanga mjini inakuwa ya kuaminika, lakini pia maji yanapatikana katika sehemu zote za Tanga na hata zile sehemu ambazo zilikuwa korofi. Licha na hayo, aliwajali pia vijana kuweza kuwahakikishia kwamba kila kitu ambacho anakitaka mikopo itapatikana katika swala zima tu la kuweza kuitengeneza Tanga kama ndoto yake inavyotaka kwamba Tanga iwe kama Singapore.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, suala la uchumi ni kipaumbele changu cha kwanza. Suala la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni upatikanaji wa maji. Umelieleza vizuri, na sisi tutahakikisha maji yanafika katika mitaa ya Chongoleani, Mabokweni, Kiomoni, Pongwe, Mzizima, Tongoni pamoja na Kirati tutaeleza. Lakini naomba niseme kero moja kwa Tanga mjini, wanalalamikia bili kubwa za maji.